La kwanza nizungumzie mambo ya jumla. Kwenye jimbo letu kuna mambo hayajanyooka. Kumekuwa na shida. Uchaguzi kila siku napiga kelele, uchaguzi wa kata zetu tatu haukufanyika na mpaka sasa serikali haijatoa maelezo yoyote kwamba nini kitafanyika. Lakini watu wetu hawa wamemchagua rais, wamemchagua mbunge, lakini kama tuliwapa uraia kwa masharti, ni vizuri tukaondoa masharti. Nchi yetu kama ilitoa uraia kwa nia njema, lakini tunaanza kuwabagua, na jambo hili sio zuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mustakabali wa maeneo yetu. Lakini jingine niseme, ndugu zangu mawaziri, acheni kubagua, tembeleeni na majimbo mengine, hata kama niishie tu kusema hata kama mawaziri, kuna maeneo mnapishana mawaziri wanne, mnakwenda sehemu moja, tunashuhudia, lakini kuna maeneo kama Ulyankulu hamtaki kabisa kuja toka afike waziri mkuu. Na waziri mkuu alikuja kutusalimia kwa sababu alikuwa DC wetu, lakini wengine kila siku hapa tunapigizana kelele, lakini mtu akiuliza hapa, hii nazungumzia mimi, waziri atakwambia tu niko tayari kuambatana na wewe, lakini muda ukifika ziara inapeperuka. Wananchi wetu wanakata tamaa kwamba ili eneo lilitengwa toka miaka yote, toka enzi za mzee Maswanya, mzee Sita, mzee Kapuya, watu wa mji. Eneo la Ulyankulu linataka dhamira ya dhati. Kama mtupendi sisi tutajua namna ya kupendwa. Nawasihi sana, njoni bwana. Basi njoni muangalie tu hata kaburi la Milambo. Hamtaki na yenyewe. Nadhani mmenisikia. Swala la kumaliza habari ya wakimbizi na kambi za wakimbizi ni jambo muhimu likaisha. Kama kuna sheria tunaziona ngumu, kama tunaona uamuzi wetu wa kuwapa uraia ulikuwa na shida, tutamke. Watu hawa sasa hawawezi kujenga kwa sababu kambi haijafungwa, lakini ndani ya kambi kuna watu hawataki uraia wa Tanzania na hawataki kurudi Burundi. Tunafanya nini? Na najua mdogo wangu Mwigulu ananisikia vizuri na anayajua vizuri, lakini kama serikali mlimalize hili. Kwa hiyo watu wamekaa pale stranded, hawajui kama watahamishwa, kama wataendelea kukaa hapo. Matokeo yake wanatufikiria tofauti, hasa wakati wa uchaguzi. Mimi nikisema, wakati mwingine mnasema nasema sana. Mimi nimechaguliwa 70% ya raia wapya wamenichagua mimi. Sasa piga hesabu, wakigeuka, ndio hofu hiyo, lazima tuambizane. Wakigeuka ni matatizo haya. Mara mseme hifadhi. Kwa sisi watu wa Ulyankulu tupo tu. Kwa sababu mtapita, mtatoka Tabora, mtaenda Kaliua, Urambo, mtaenda Kigoma. Lakini Ulyankulu lazima uje Ulyankulu. Uwe na dhamira kweli, leo nakwenda kwa Kadutu. Hivi hivi hatuwezi kwenda. Sasa tuliwahi kusema hapa swala la kugawa maeneo, lakini sasa hivi serikali inasema mnabana matumizi, hamtaki kugawa maeneo. Jamani, Tabora ilivyo hiyo Sumbawanga, sehemu ya Sumbawanga ilikuwa Tabora, Katavi yote ile ni Tabora. Mkoa bado ni mkubwa kuliko kawaida. Mtaugawa lini? Mpaka sehemu nyingine mtakapotaka kuwagawia wengine, ndio na sisi mtupitishie humo. Hiyo si haki. Mimi najua iko siku hapa tutasimangana hapa. Kuna eneo mtatoa eneo jipya la utawala, ndio mtakumbuka sasa na Ulyankulu. Tunataka sisi Ulyankulu iwe wilaya, iwe halmashauri, na uwezo tunao. On source ya Kaliua wilaya ndio inaongoza kwa mkoa wa Tabora kuliko wengine. Sisi tunaweza kuleta hapa on source Bahi, nani wote hao tukawasaidia, lakini hamtaki kutupa eneo, sijui mpaka lini. Lakini mnasema ahadi za rais zitatekelezwa. Sasa hii ni ahadi ya rais.
Wakati wa uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na mambo mawili. Kuna ahadi za rais, lakini kuna ilani ya uchaguzi. Sasa hizi ni ahadi za rais. Alituambia siku 3 tu akiingia ofisini tunapata wilaya, tunapata halmashauri. Mpaka leo. Na sasa mmeleta habari kwamba gharama kubwa na nini na nini. Lakini yako maeneo madogo mmewapa. Yako maeneo madogo mmewapa mkoa, mmewapa wilaya. Tukumbukeni basi na sisi mkoa wa Tabora. Huko mkoa tulishapendekeza mkoa wa Nzega na mkoa wa Urambo ambao JK aliacha amependekeza. Sasa yale yaliyotendwa na wazee wetu walioondoka tuyatekeleze basi. Sasa ahadi zile zilizomo ndani ya ilani lazima tujipime. Sasa tumebakiza labda mwaka mmoja tu na nusu. Je, tumetekeleza kwa kiwango gani? Yako mambo mengi hivi, hakuna tu hata uratibu wa kuyaondoa moja baada ya jingine. Mmetuahidi lami, mmetuahidi hiki, tena ndogo ndogo tu, kilomita 3, kilomita ngapi, hakuna hata dalili. Lakini tunakuwa tunaona yapo mambo ambayo hayamo kwenye ahadi, hayamo kwenye ilani, yanatekelezwa. Hatupendi kwa kweli kuyasema, lakini wakati mwingine hivi watu wa Ulyankulu huko wamenituma, alafu nakuwa nimekaa tu napiga makofi hapa. Mimi siwezi bwana. Tusaidieni ili hata uchaguzi wa 2020 watu mpete. Hata tukisimama pale tunapiga kampeni, wakati huo mimi mstaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze sasa juu ya fedha za maendeleo. Hapa juzi wenzangu wamezungumza wengi tu. Hapa juzi wakaitwa wenye viti na wakurugenzi hapa. Tumewaita mpangue mpango huu, tunataka miradi ya mkakati, tutatoa huko miradi midogo midogo, achaneni nayo. Wakaja hapa wakamaliza, wakarudi kwenye halmashauri wakaitisha baraza finance pamoja na baraza, watu wakalamba posho. Leo hii ni tarehe 20, maana yake zimebaki siku 10 tu